Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uzima na afya njema, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie afya njema zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wagonjwa wetu waponyeshe na awape afya njema, na maiti zetu awarehemu na wasamehe madhambi yao na makosa yao, aondoshie adhabu za kabri, na sisi atupe husnul khatima, amin. Biidhnillahi tutaanza na somo letu la Qur'an tafsir, na tutatumia tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwan ya hapa hapa kwetu East Africa kiujumla, tafsiri ya Kiswahili ambayo inapatikana katika misahafu ya tafsiri ama katika application. Ukiingia Play Store utaipata tafsiri kama hii. Na kwa nini basi tutumie tafsiri Al-Muhsin Barwan tusitumie tafsiri yetu? Ni kwa sababu kuna mambo anatakiwa al-mufassir, yani mtu anayetafsiri Qur'ani awe nazo. Kwa hiyo biidhnillah leo tutakwenda kujifunza fani ama taaluma za mwenye kutafsiri Qur'ani. Yoyote yule ambaye anataka kutafsiri Qur'ani basi lazima awe na fani ambazo tutakwenda kuzitaja insha Allah. Zipo nyingi, lakini sisi tutazitaja fani 12 pekee, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, lakini vile vile atufungulie fahamu katika zile ambazo milango fahamu ambayo imefungwa. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika alqadiru alayh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma, فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Fani za kutafsiri Qur'an kama tulivyosema zipo nyingi, lakini tutazitaja 12. Fani ya mtu ambaye anataka kutafsiri Qur'an au anaitwa al-mufassir bil-Qur'an, fani ya kwanza lazima awe na elimu ya lugha, na lugha yenyewe ni hiyo ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa ama imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, tilka ayatul kitabil mubin, hii ni kitabu ambacho za aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa zipo wazi kabisa. Lakini katika sura Yusuf Mwenyezi Mungu akasema Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, sisi tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mupate kuifahamu, ili mupate kuingiwa na akili na kuijua zaidi. Kwa hiyo anayetafsiri Qur'ani basi fani ya mwanzo atakiwa awe na aijue lugha, hususan lugha ya Kiarabu. Tena wakatafsiri baadhi ya maulama ajue vizuri kuhusiana na sarfu, nahwu, mantiq, balagha na kadhalika, ambazo tutazitaja hapo mbele. Lakini lugha ya Kiarabu awe anaijua vizuri sana. Ama fani ya pili.
Awe na ilmu ya nahwu, awe na ilmu ya nahwu na sarfu, ajue kusanifu Kiarabu, ajue asili ya neno, neno hili linatokea vipi, neno hili likija lina hukumu gani, awe na hizo elimu. Na tukisema nahwu tunakusudia ni elimu ya muundo wa sentensi, na nyinyi ni wasomi zaidi mnaelewa. Mathalan, inapokuja kitendo basi kinachofuatia ni nini? Ni mtendewa, mathalan kilichotendewa, herufi, yani kila kitu awe anajua. Na sarfu ajue mzizi wa lile neno linatokana, asili yake ni nini, natakiwa lifanywe vipi. Kwa hiyo ni fani ya pili, awe na elimu ya nahwu pamoja na sarfu. Ama katika fani ya tatu ni awe na elimu ya balagha, yani elimu ya fasihi ya Kiarabu, kama vile ambapo katika masomo yetu yapo fasihi za Kiswahili, basi nayo awe na elimu ya balagha ambayo tunaweza tukasema ni ufundi wa fasihi, mfano tasbihi, istiara, kinaya na balagha ya Qur'ani, zote awe nazo. Katika fani ya nne awe na ilmu alqiraat, yani elimu ya njia za kusoma Qur'ani, awe anajua, kwa sababu hivi visomo vya Qur'ani vipo tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu yeye awe anavijua hivyo visomo, na baadhi ya tafsiri hutegemea tofauti za visomo. Kwa hiyo hii ni katika fani ya nne kwa yule anayetafsiri Qur'an. Ama fani ya tano, ajue asbabu nuzul, yani ajue sababu za kushushwa zile aya au kuteremshwa zile aya na zile sura. Kwa maana kila sura ama kila aya inaposhuka inashuka kwa sababu maalum na lengo maalum, ama inashuka kwa tukio maalum. Kwa hiyo anayetafsiri Qur'an lazima awe na ujuzi ya kwamba anapotafsiri kwamba aya hii ama sura hii imeshushwa kwa sababu fulani fulani na fulani. Lakini vile vile katika fani ya sita lazima anayetafsiri Qur'ani awe na ilmu alhadith, yani hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Qur'ani inatafsiriwa na Qur'ani yenyewe, kisha inatafsiriwa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo hizo hadithi itakuwa ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu aya fulani, kusaidia katika hiyo tafsiri. Katika fani ya saba ni ilmu alfiqhi, elimu ya fiqh, elimu ya sheria. Anayetafsiri Qur'ani awe anajua fiqhi, kwa sababu kuna aya ambazo zinaeleza sheria kama aya za kuwa, aya za jinayati, mambo ya ndoa, mambo ya maisha, mirathi. Kwa hiyo lazima awe mambo ya swala, lazima awe na fiqhi, awe amejua. Ama katika fani ya nane ni ilmu alqaida, yani elimu ya itikadi kuhusu mambo ya aqida. Hayo masala ya imani lazima awe anajua, kwa sababu zipo aya ambazo mathalan suratul Ikhlas zinaelezea upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima anitafsiri Qur'ani awe na elimu ya aqida, atambue tauhidi. Lakini vile vile katika fani ya tisa awe na ilmu tafsiri, yani sasa awe na elimu hiyo ya kutafsiri Qur'ani, asiwe anabangaiza bangaiza tu na kuchomeka maneno yake ambayo hayamo ndani ya Qur'ani ama hayajaelezewa ndani ya Qur'ani. Katika fani ya 10 ni ilmu tarikh, yani huyu anayetafsiri Qur'ani awe na elimu ya historia, awe ameshasoma sira za Mtume sallama, vitabu vya tarehe kuhusiana na matukio mbalimbali kama qasasu nabiyina, visa vya manabii na mitume waliopita, ajue vile vile visa vya maswahaba. Almuradi awe yuko vizuri katika fani ya tarehe ya historia. Lakini vile vile Awe na ilmu ya almunasaba au almunasabat, uhusiano wa aya, yani akimaanisha hapa kuna aya zimeandikwa ama zipo ndani ya Qur'ani zaidi ya moja. Mathalan, huku utakuta aya katika sura nyingine inafanana na aya ipo katika sura nyingine, ajue ule uwiano. Hapa Allah kazungumza hivi katika aya hii, na katika aya nyingine Allah kazungumza hivi hivi, anakusudia nini? Malengo yake nini? Kwa nini hapa akazungumza hivi katika sura hii lakini aya ile ile, na hapa akazungumza hivi katika aya ile ile, ana maana gani? Kwa hiyo mtu ajue uhusiano wa aya, yani munasabati wa zile aya, uhusiano wake na aya nyingine, kwa sababu kuna aya zinakuja kuleta sheria mathalan ya kukataza pombe katika njia hii na uonekano huu, halafu itakuja aya hii kama ile ya kukataza pombe katika njia kama hii na njia kama hii. Au zipo aya ambazo zinaelezea hukumu ya mwanamke aliyemzinifu ambaye ameshaolewa. Katika aya nyingine zinakuja zinamwambia akae nyumbani asitoke mpaka pale kifo kitakapofikia. Aya nyingine inakuja inamruhusu atoke, lakini atapata adhabu nyingine ya kupigwa mawe, mfano kama huo. Na ama katika fani ya 12 ambayo ni fani ya mwisho, ni awe na ilmu almutashabih walmuhkam, ajue kutofautisha aya zilizo wazi ambazo zinaitwa muhkam na aya zilizo na maana pana au zisizokuwa za wazi ambazo zinaitwa mutashabihat au mutashabih, kama vile ambavyo zimetajwa ndani ya Qur'an biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa mwenye fani hizi 12 ambapo kabobea, anaweza akawa mufassir na anaruhusiwa kutafsiri Qur'ani kwa ile lugha ambayo anataka kuitafsiri. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe katika yale ambayo hatuyafahamu, atuelimishe katika yale ambayo hatuyajui, atusamehe katika makosa yetu tuliyofanya kwa dhahiri na kwa siri, kwa kujua na kwa kutojua, atupambe na Qur'ani, atupambe na sifa za Qur'ani, atuelekeze katika maelekezo ya Qur'ani na atuepushe, tutuweke mbali na makatazo ya Qur'ani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Insha Allah, katika darasa inayofuata tutakuja kuelezea sharti za mwenye kutafsiri Qur'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum, akhikum fi din Ahmad Al-Bafum.